Okay. Vile mnajua ni Gaucho, mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. In fact ni disciples, ni mwana mmoja wa disciple wa Raila Odinga. Nataka kusema ya kwamba hii message iende Peter Salasya, ya kwamba Peter Salasya, wacha kuharibu jina ya Wajaluo, ya kwamba hao ndio wamekupiga kwa mpira. Na unajua vizuri ulikuja ukivuta bangi na pale ilikuwa na watoto. Ulikuwa unakula cocaine na pale ilikuwa na watoto. Ku make it worse, ulikuja kwa mpira bila kulipa ticket. Na hii ticket inalipwa, watu wanalipa mpira ili isupport coach ya Harambee, isupport wachezaji, isupport wale wamesimamia mpira wa Harambee Stars. Na wewe mwenyewe ni mbunge ambao unafaa uonyeshe mfano mzuri. Haufai kukuja na bangi ukivuta mbele ya watoto. Hufai kukuja kuvuta bangi mbele ya wale walikuwa pale, kwa wale walitoka nje Gabon wakiona ya kwamba honorable anavuta bangi mbele ya watoto. Hii ni nchi gani? Na kusecurity ya mpira kukuuliza ticket ukaanza kutupia ngumi vile umezoea kupigana na baraza huko nyumbani, kupigana na wale wabunge huko nyumbani, kukimbizana na watu kwa mahindi, kwa matanga huko nyumbani, ukafikiri hapa pia ni ushago. So mimi nataka kuambia Wakenya kwamba ongeni Salasya akienda kwa mali watu wako awache kuvuta bangi hadharani. Akienda mali watu wako asiende bila kufuata zile sheria ambayo inatakikana kwa hiyo area. Unaona? Ya pili, mimi nataka kuambia Peter Salasya. Peter Salasya, kama party leader wako atusingi Raila Eugene Wamalwa. Sasa wewe na Natembeya mtatoboa kutusi kuwezana na Raila Odinga. Enda usome historia ya Wamalwa kijana, baba ya Wamalwa huyu mdogo. Kama yeye ndiye alilemewa na Raila Odinga, wewe utatoboa kutusi Raila? Raila ni secret. Wajaluo wanasema Raila ni juogi. That's why nimekuambia watu wote, mtu yote anaweza leta shida, anaweza fanya madharau yoyote, but hawezi fanyia mtu anaitwa Raila Odinga madharau. Hawezi fanyia mtu anaitwa Mama Ida madharau. Raila Odinga si lazima yeye aambie mtu, au ukitusi Raila Odinga hiyo umemess. Saa hii mtu anacheza na jina Raila Odinga na una fix na jina la William Samoei Ruto, wewe hiyo ni shida yako. Unaona? Ku make it worse, unatusi Raila Odinga ukivuta bangi. Na Raila Odinga ni Mkristo, Raila ni mtu alipata baptism, Raila ni mtu aliokoka na anataka good example kwa young generation ambayo inakuja na inaonyesha bad leadership kwa wale vijana ambao wanataka viti. So mimi nasema ya kwamba wale hata wakumpiga, wale msalamia, ikumama alikuwa anauza ndizi, alimwaga ndizi yake ndiye alimtupia ndoo. Kama Wakenya mliona ndoo ili alitupiwa. Huyo ni mama ambaye alikuwa anauza ndizi, pia alikuwa anataka kukula ndizi yake bure. Juu alivuta bangi na alikuwa na njaa. Mimi nataka nikwambie Salasya, utapoteza hiyo kiti yako ukiendelea vile unaendelea. Enda ulize Wamalwa kijana the late, enda ulize wakina Vifuli Wakoli, enda ulize Musikari Kombo, enda ulize Mungatana, enda ulize nani, enda ulize Najib Balala, enda ulize Umingo Magara, enda ulize Evans Kidero, enda ulize watu wa Sames na mtu anaitwa Raila Amolo Odinga, Baba Rosemary, Baba Winnie, Baba the late Fidel ambao bado kokoro yetu, Baba Junior, huyo wachana na yeye kabisa. Na mimi nasema ya kwamba hiyo kitu imekufanyikia ni ajali ya kukosa kuheshimu wazee na kukosa kufuata kanuni ya mpira na zile sheria ya mpira. So ndugu yangu, next time kuwa rada, kwa sababu usipokuwa rada hao watu watabeba suruali yako utembee uchi. So wacha mambo mingi. Raila Odinga sio baraza, Raila Odinga sio Khalwale, Raila Odinga sio hao wengine. Raila ni national leader ambaye anaheshimiwa Afrika na ulimwengu mzima. Wewe ni nani? Wewe ni nani Salasya?
Iko vijana wanavuta bangi kuliko wewe na onyeshi. Iko vijana wanakunywa kuliko wewe na onyeshi. Relax, wacha, enda polepole kijana mwenzetu. Enda polepole, wachana na Raila Odinga. Tusi mimi, tusi mbunge yote, unaweza tusi hata TJ Kajwang, unaweza tusi Oluoch, unaweza tusi nani, unaweza tusi mtu yote, but Raila Odinga tutampe heshima yake, atapewa na nguvu, na ukikataa kumpea na polepole, tuta make sure umempea heshima yake. Ya Mungu azidi kukuweka hizo dawa isikutibu haraka. Amen.